Kumbuka kusubscribe na kushare.
Asante, asante sana. Jamani, habari za muda huu tu, kama tulivyokubaliana tuna training fupi kwa ajili ya kudiscuss na kujaribu kuona skills chache chache ambazo zinahusiana na mambo ya AI ambazo tunaweza tukashare. Leo nitakuwa na share skills ya how to create skills kwa kutumia Claude AI. Na kabla tujaanza kujua kwamba unatengenezeje skills, lakini tuelewe kwamba skills ni nini. Skills kama nilivyokuwa naeleza ni kwamba ni instructions ambazo unakuwa unazitengeneza kwa ajili ya kutumia katika zile kazi ambazo unakuwa unazifanya mara kwa mara. Unajua kama mtu wa academician au researcher, kuna baadhi ya kazi ambazo huwa unazifanya repeatedly. Yaani kwamba unafanya leo na kesho unafanya. Kwa mfano, umeandika text yako unataka kufanya humanization. Humanization ni kitu ambacho labda umetumia AI au umetumia nini unataka kuhumanize ile text. Ni kitu ambacho labda unakitumia muda kwa muda. Kila yani leo unatumia na kesho utakitumia na wiki ijayo unalitumia. Kwa hiyo kila mara unapotaka kufanya ile task lazima uandike prompt, umetengeneza prompt yako uiandike alafu ufanye. Sasa unaweza ukawa unafanya kazi yako, lakini kuliko kugenerate content ambayo tayari ina zile vitu vya AI, yani vitu ambavyo vinajulikana kwamba ukiona dalili hizi ni za AI, unatengeneza skills ambayo itakuwa ina ujuzi ambao umewekwa ndani yake ya ile skills ambao unajua kwamba jinsi gani ya kufanya ile kazi. Skills ni kama mtu unaenda kusoma short course specifically kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kwa maana kwamba unaenda kufanya short course labda ya kupika pilau. Kwa maana kwamba unafundishwa zile process za kupika pilau kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pilau lililokuwa limeiva linatakiwa liweje. Unaona? Au kama ni biliani, biliani ambalo ni zuri linatakiwa, yani inaeleza mwishoni kwamba matokeo ya mwisho biliani linatakiwa liwe hivi, biliani ambalo ni zuri linatakiwa liwe hivi, nyama iwe hivi, nyama iwe hivi. Kwa hiyo moja kwa moja unapokuwa unaipatia AI skill, maana yake inajua exactly kwamba kinachotakiwa kutokea matokeo ya mwisho ni kitu gani. Kwa hiyo yenyewe inajijaji, inajua kabisa kwamba hapa nimekosea kwa sababu mtu huyu anataka kitu fulani. Kwa hiyo unapokuwa unatumia skills inakupunguzia kazi nyingi. Cha kwanza inakusaidia kuimprove consistency. Kwa maana kwamba matokeo utakayoyapata leo na kesho utayapata hayo hayo. Yaani ukitumia text leo na kesho ukatumia leo, unaweza kukuta umetumia Claude au ChatGPT yoyote, umetumia leo umepata matokeo mawili. Kesho umetumia unapata matokeo tofauti. Lakini ukiwa unatumia skills, maana yake inakusaidia wewe kwamba utakachokipata leo na utakachokipata kesho kutwa na utakachokuwa unakipata majibu yako yanakuwa ni predictable, yani kwamba unajua kwamba utakachokipata mwisho wa siku ni kitu gani. Kwa hiyo hii kitu itakusaidia sana katika kuhakikisha kwamba unachokipata ni kizuri. Lakini kitu kingine ni kikubwa, inakupunguzia nani, inakuongezea spidi, kwa maana ya kwamba baada ya kuandika prompt ndefu na kurekebisha na kuielezea maelezo mengi, lakini kwa kutumia skills maelezo yote yanakuwa tayari yako mle ndani. Kwa hiyo ile AI tool inakuwa inajua exactly kwamba kinachotakiwa ni kitu gani na lengo la mwisho ni kitu gani. Kwa hiyo ile inakusaidia, inakufanyia kazi kukurahisishia mambo na kufanya vitu vingi. Unaona? Lakini vile vile kama nilivyoongelea cha mwisho ni kwamba unapata output ambayo ni quality. Yaani kwa maana kwamba matokeo unayoyapata yanakuwa ni mazuri kuliko ungekuwa unafanya mwenyewe na kila kitu. Sasa kwa kawaida ukiangalia kwenye cloud ambayo wengi tunaitumia, skill ya kwanza ambayo unatakiwa kuijua, ambayo hii sio lazima uitengeneze wewe, lakini unatakiwa uidownload, ni skill moja ya msingi sana ambayo nilielezea, inaitwa Caveman. Caveman ni skill ambayo ni ya muhimu sana katika cloud. Kwa sababu gani Caveman ni skill ya muhimu? Kwa sababu yenyewe ndio inakusaidia wewe, kwa maana kwamba hizi AI tools zinavyofanya kazi kuna kitu kinaitwa token. Token ni idadi ya maandishi ambayo umeipatia AI, lakini idadi ya output ambayo imetoka kwenye AI. Sasa ile inajumlishwa ndio inaitwa token. Sasa na token zile ndio zinazosababisha kwa maana kwamba kwa siku anakupatia kwamba matumizi ya AI kwamba unatakiwa utumie token kiasi fulani. Kwa hiyo ukiwa una AI inatoa labda output, umeeleza swali moja na kuelezea maelezo marefu, maelezo mengine ambayo sio ya msingi, unatakiwa utumie hii Caveman. Kama unavyoona maelezo yake hapa inasema Caveman inakusaidia, ni skill mojawapo, inakusaidia kufanyeje? Inasaidia kucompress communication kati ya kwako wewe na AI, kwa maana kwamba AI itakuwa inakujibu majibu ya msingi tu. Na ukiangalia Kama ukiuliza AI swali utakuta inaeleza maelezo mengi, maelezo mengine hata hayafai wewe uhitaji kuyasoma. Unataka kujua point ya msingi au vitu majibu yale ya msingi. Kwa hiyo kwa kutumia Caveman inapunguza yale ya unnecessary majibu ambayo ilitakiwa kujibu, inakujibu tu kwa kutumia on point, kwa maana kwamba inakujibu tu vile vitu vya msingi vinavyopunguza. Kwa kutumia hii Caveman inapunguza 75% ya token, kwa maana kwamba ukitumia Claude bila kutumia hiyo Caveman utakuta umeuliza maswali machache, maswali mangapi imekwambia kwa siku umefika matumizi yako ya siku yamefika, subiri mpaka masaa 24 yapite ndio utumie tena. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu token unazokuwa unatumia zimekuwa zimetumika nyingi. Kwa hiyo hii ni skills ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa uipate kwenye Claude katika skills hii. Na hii skill unaweza kuipata vipi? Unaenda tu moja kwa moja Google, unaandika tu Caveman. Unaona bana, Caveman Claude. Ukishakuja utakuta hii jina Julius, ukiklik hapa moja kwa moja itakupeleka GitHub ambako sasa hapa utapata hii repository ambayo ni ya Caveman. Ni repository ambayo ina contributors wengi, lakini vile vile ni project ambayo ina
Dokta, hapo hatuoni.
Oh sorry. Okay. Okay. Stop presenting. Entire screen. Nilikuwa nimeshare tab. Kwa hiyo unaenda Google una search kama unavyoona hapa, nime search Caveman Claude. Baada ya kusearch nimechukua hii link ya kwanza, si ndio bana? Baada ya kuchukua hii link ya kwanza ikanileta hapa kwenye GitHub kwenye hii repository.
Jamani, naona.
Umeona? Baada ya kuja kwenye hii repository ukiangalia kwa maana kwamba hii ina stars za kutosha, kwa maana kwamba watu wengi wanaitumia katika na wameipenda, kwa maana kwamba ni repository ya muhimu. Kwa hiyo unachoweza kufanya, una download hapa, unaenda hapa una download zip. Ukisha download zip ile itakudownloadia zipped file. Baada ya kufungua ile zip file uta extract. Baada ya kuextract utakuta mafolder mengi sana ndani mle. Wewe unachotakiwa kuupload kwenye cloud ni hapa. Ukifungua hayo mafolder baada ya kuextract, kuna hili folder limeandikwa skills. Ukilifungua ndani yake utakuta kwamba kuna Caveman hii hapa, unaichukua hii, una upload hii hapa skill MD. Ukisha upload moja kwa moja, ukichagua kwenye cloud moja kwa moja enda kutokea, kwa maana kwamba unakuja tu moja kwa moja hapa kwenye cloud, una click kwenye alama ya kujumlisha, unaenda kwenye skills, una click hapa add skills. Ukishaenda kwenye add skills utaenda moja kwa moja kwenye, sorry, hapa tutaona skills, lakini nadhani hatuwezi ku add skills moja kwa moja. Unaweza ukaenda tu moja kwa moja hapa kwenye preference, sorry, preference, ukaenda hapa kwenye customize, ukaenda hapa kwenye skills. Alafu ukishaenda kwenye skills ukaja hapa kwenye add, alama ya kujumlisha hapa juu, ukaklik hapa create skills, ukaja hapa kwenye upload skill. Ukisha click hapo moja kwa moja utaenda moja kwa moja kwenye ile skill yako ambayo umeidownload. Ukishaenda utaiupload ile skill yako moja kwa moja, itakuwa uploaded kwenye nini? Kwenye cloud yako ile bila shida. Hii imegoma hapa kwa sababu nimetaka kuupload folder zima, ngoja ni extract ili hii hapa, niki extract hapa. Kwa hiyo nikija hapa na alama ya kujumlisha, nakuja hapa kwenye skills na kwenda kwenye upload na click hapo, naenda kwenye folder hapa Caveman, Caveman main, naenda hapa kwenye skills hapa, naenda kwenye Caveman hii hapa na select hii hapa. Nikiklik hapa open upload, moja kwa moja ita upload na kwa sababu ninayo tayari, na naambia you want to replace, kwa sababu mimi ninayo tayari wala sitataka ku replace, imesharuka. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa na hii skills ya Caveman. Kwa hiyo hii ndio skills ya kwanza kabisa unapoanza kutumia AI lazima uwe nayo. Umeona? Kwa maana kwamba hii skills itakusaidia wewe katika kufanya shughuli zako za kila siku ambazo unatakiwa kuzifanya. Kwa hiyo unapokuwa unafanya skills itakusaidia vipi? Kwa maana kwamba unapotaka kufanya instruction yoyote unaweka forward slash, unaandika ile skills yako. Mfano hii hapa skills hapa. Ukiklik hapo unaandika swali lako au kitu chako unachotaka kukifanya. Ukiuliza tu swali au unataka kufanya, majibu yake yanakuwa ni mafupi, hayawi majibu marefu. Ukitaka uliza swali kwa kutumia bila Caveman na baada ya kutumia Caveman, itakusaidia sana hii Caveman Kwa ajili ya kupunguza talking na kukusaidia wewe. Je, Claude ulikuwa unaitumia tu masaa 2 imeshaisha, lakini unaweza ukakuta unamaliza siku nzima unaitumia Claude na inatosha kwa kutumia hii Caveman. Muda wowote unapoanza project yako una click tu slash Caveman, itakusaidia kitu kama katika hiyo hapa. Sasa tuje sasa kwenye swala ambalo tulikuja leo, tunataka kutengeneza skills. Ziko skills ambazo kama nilivyosema, kwa mfano kama hii skill tuliyoiona ya Caveman, lakini ziko skills ambazo ziko kwenye GitHub tayari ambazo watu wengi wanazo, ambazo unaweza ukaja ukasearch hapo ukatafuta skills tofauti tofauti. Lakini unaweza ukatengeneza skill kwa ajili ya matumizi yako wewe mwenyewe kulingana na mahitaji yako wewe. Kwa kutumia nini? Kwa kutumia sasa hii inaitwa skill creator. Inaitwa hapa skill creator hii hapa. Skill creator hii hapa. Unaweza ukatengeneza skills kulingana na wewe unachotaka. Kwa mfano sasa mimi nataka nitengeneze skills kwa ajili ya kuhumanize. Na ziko skills zingine ambazo unaweza kudownload kwenye mtandao, lakini naweza nikatengeneza skill ya kwangu mwenyewe kwa ajili ya kuhumanize. Na click hapa skill creator. Nikisha click skill creator na press enter. Moja kwa moja nikisha click skill creator na nimeweka nani, kwa maana kwamba itaanza kuread hiyo skill creator, kwa maana kwamba itakuja itaniletea majibu kwamba nataka kufanya kitu gani. Kwa hiyo hapa imeshasema Caveman Ode, new skill, oh, nasema hapa najibu bale new skills, nataka kutengeneza new skills for humanizing text. Naona bana, read the Wikipedia sign of AI text and create a skills for AI for humanizing text in education, maybe education field. Here is the Wikipedia link for sign of AI text. Unaenda kwenye Google, Wikipedia sign of AI writing. Hii hapa. Hii ni page ambayo inaeleza ukitaka kujua sign za AI text unasoma hapa, inakueleza AI text inakuwa na sifa zipi. Kwa hiyo mimi nataka sasa itumie hizi hizi ili iweze kutumia sasa hizi ili iweze kutengeneza skills pale. Na paste ile link yangu na press. Kwa hiyo moja kwa moja itaenda kwenye Wikipedia huku, itasoma hii maelezo yote ambayo inaeleza kwamba AI text inakueje, content zake inakueje, maneno ambayo yanatumika mara nyingi na AI ni yapi, na mifano imeeleza mengi. Kwa hiyo moja kwa moja sasa haya maandishi, hii Wikipedia text inaeleza kwamba AI inatakiwa iwe hapa, ina reference huku chini, nimeshaipatia Claude. Kwa hiyo mimi nataka nitengenezee sasa, nitengenezee skills kwa ajili ya kuhumanize text zangu. Unaona bana? Umeona bana, kwa ajili ya education, kwa text in education field, kwa maana kwamba kwa field yangu labda mimi ni education naandika pale. Lakini vile vile sio tu unaweza ukaattach link hiyo, unaweza ukaattach link na vile vile ukaattach nini? Ukaattach nani zako, yani labda essay zako ama PDF za maandishi yako uliyokuwa umeshaandika, kwambia bana mimi style yangu ya uandishi ni hii hapa. Umeona bana? Kwa hiyo isome hii style ya uandishi na maneno ambayo inapenda kutumia, ukaandika labda kama una thesis au una page ambayo labda 10 au 20 ambayo ina maelezo mengi ambayo inaeleza style jinsi ulivyokuwa unaandika. Ukasema mimi style yangu ya uandishi ni hii, isome, ielewe na maneno ninayopenda kutumia ni haya, alafu soma na hizo na hiyo Wikipedia nitengenezee, inakutengenezea humanize ambayo itakuwa trained kulingana na wewe unavyokuwa unaandika. Kwa hiyo maandishi yale atakayokuwa anaandika na misamiati itakayokuwa anaandika itaandika kama wewe unavyokuwa unaandika. Unaona? Haya, hii imesema pale majibu imetuelezea screen draft done, sound right. Kwa hiyo ndio kitu kama iko hapa. Kwa hiyo imeeleza hapa, okay? Kwa hiyo moja kwa moja Umeona hata majibu ambayo yanajibu sasa hivi, ukiangalia toka tumeanza, unaona majibu ni short short, yani ni kidogo yenye maana. Tofauti na ukiwa utumii Caveman, unapata maelezo mengi ya vitu vingine ambavyo huwa unakuwa tayari unaona. Oh. Draft solid skills creator, yes, not prompt run, quick visible full, want a quick or full. Kwa hiyo sasa nataka uchague hapa, unataka full skills au namwambia full. I want a full skill. Naona bana. Kwa hiyo sasa itakachokifanya sasa itaanza kufanya na kufanya analysis baada ya kuwa inasoma ile nani, itasoma hii text hiyo AI tools inatakiwa, yani maandishi ambayo yameandikwa na AI yanakueje na kitu kama hiko, moja kwa moja itaanza kukuletea sasa ile, itarekebisha na kuangalia kila kitu ambacho kinatakiwa pale. Mwisho wa siku itatupatia skills ambayo tunaitaka. Hii sasa ni skills kwa ajili ya kufanyeje? Kwa ajili ya kufanyia humanization. Unaweza kuwa unataka kutengeneza skills tofauti tofauti. Kwa mfano kama ukiangalia wakati inaendelea kurekebisha hii skills, inaendelea kuitengeneza, tusipoteze muda. Inaendelea kurekebisha. Okay, imefika mahali pazuri, inaendelea hapa, imesema lesson plan, objective, pa skills, imeeleza kila kitu na kila kitu inaeleza. Mpaka itakapokuja kumaliza mpaka mwisho hapa itatuelezea study guide, itaeleza kila kitu, inafanya kila kitu na kuelezea. Sasa kwa mfano ukiangalia Consensus ni mojawapo ya watu ambao wametengeneza skills. Unaona bana? Skills ambayo wana skill mojawapo nzuri sana ambayo ni ya literature review. Umenielewa? Kwa maana kwamba wana skills yao hapa, iko moja hapa ambayo nilionyesha mara mwisho. Wana skills ya curriculum development, wana skills ya literature review helper na kitu kama. Kwa hiyo ukidownload hii skills hii ya Consensus unaweza ukaisoma ndani ukaangalia. Na hii skills unaweza ukaangalia kwamba skills imetengenezwa vipi. Na help me to create literature on the topic, use consensus tools. Naona bana inaeleza maelezo mengi jinsi ya kufanya na kila kitu na masharti ni yapi. Unaona bana, rules ziko hapa, unaona bana, kila kitu kimeeleza hapo. Kwa hiyo haya ni maelezo. Sasa haya maelezo na yenyewe unaweza ukayacopy ukaja kwenye Consensus ukatengeneza skill specifically kwa ajili ya field yako. Umeona bana? Kwa hiyo hiyo itaweza kukusaidia wewe katika kufanyeje, katika kuangalia kwamba unachotaka kitu gani unachotaka kukifanya katika kuhakikisha kwamba ehe. Naona bana, katika all done, how do you learn for keep the tweak or you are good for this, okay. Ah, okay. Okay, give me the skill I can. Sasa hii ni skill ambayo nimeitengeneza mimi sasa kwa ajili ya nataka hapa inipatie ili itengeneze hiyo skills moja kwa moja niweze kuidownload. Kwa hiyo naweza nikaidownload sasa nikatumia kwa ajili ya shughuli zangu, nikashare na rafiki zangu, naona bana, au nikafanyeje kulingana na matumizi yangu. Naona bana. Hii ndio skills yangu ambayo imetengenezwa moja kwa moja na nani hapo workflow yake. Na inaeleza pale humanize education text workflow, read the input, write the paragraph, na validate the sentence output, masharti yake, na imesha kwamba sign of AI writing hunting skills, inaeleza maelezo yote ambayo imechukua wapi haya signs za AI, imetoka moja kwa moja kutoka kwenye Wikipedia hii ambayo nimeambia watu wameandika kwamba kugundua AI skills unapata vitu gani. Kwa hiyo imeshaambia hapa, itasoma hii. Kwa hiyo moja kwa moja naona bana checklist ambayo imesema. Kwa hiyo moja kwa moja hii skills hapa nikisave, naweza nikaisave kwa ajili ya matumizi yangu hapa, lakini vile vile naweza nikaidownload hapa kwa ajili ya matumizi ya mtu mwingine. Naweza nikamtumia bana, nimetengeza skills yangu kwa ajili ya matumizi, naweza ukaichukua hii skills hii hapa nikaichukua kwa ajili ya matumizi. Lakini mimi mwenyewe moja kwa moja hapa naweza nikafanyeje, nikaitumia ile skills sasa hivi nikiclick slash hapa, nikienda hapa unakuta kwamba na hii hapa skills ambayo nimeitengeneza hii hapa inaitwa Humanize Education Text, moja kwa moja kitu kama hiko hapo. Sasa hii ni moja wapo ya task unazoweza kufanya. Lakini sio tu hapo, unaweza ukafanya kitu kingine ambacho unachotaka kukifanya. Unaweza ukawa una task yako unaifanya, sio lazima iwe skills ya ku humanize text. Inaweza kuwa una task nyingine yoyote. Unaweza kuwa na task yako nyingine yoyote ambayo unataka kuifanya, ambayo unaweza ukafanyeje, ukatengeneza skills, ukacreate. Ngoja tuweke hapa ili tupate na neno maswali, tusi humanize. Tuende tena kwenye skill creator, tutengeneze skill nyingine. Unaona bana, tukaichukua labda ile skills ambayo tumeipata ya nani, I want to customize This skill to be specialized in cyber security. Kwa hiyo moja kwa moja nimedownload ile skills ya nani ya hii hapa. Nimedownload skills hii ya ambayo ni ya nani ya consensus. Nataka ni specialize iwe tu kwa ajili ya computer science, kwa ajili ya field yangu mimi. Kwa hiyo naipaste hapa. Umeona? Moja kwa moja nikipaste hapa itanisaidia sasa kutengeneza skills ambayo itakuwa imekuwa specifically imebase moja kwa moja kwenye nini? Kwenye computer, kwenye cyber security. Kwa hiyo unaweza kuwa na task yako yoyote unataka kufanya, ukiklik hiyo skill creator inaweza kukusaidia ukasema kwamba ukaeleza maelezo yako kwamba bwana, mimi nataka nitengeneze skills kwa ajili ya kitu fulani. Unaweza kuwa unafanya kazi yoyote unataka kuifanya ukaielezea. Sasa ukishakuwa umeshaelezea ile skill yako, kwa hiyo moja kwa moja kesho na kesho kutwa utakapokuwa unataka kufanya the same task ambayo ulikuwa unaifanya juzi, hauhitaji tena kueleza maelezo marefu na kueleza kila kitu. Unafanyeje? Unaicall tu ile skills moja kwa moja na matokeo utayapata exactly kama ulivyokuwa unatarajia yawepo. Sasa kabla sijamalizia, wakati naendelea kufanya kitu naomba maswali kwa sababu tulisema ni dakika ngapi, naomba maswali kama kuna mtu yote mwenye swali kuhusu hili swala la skills na jinsi ya kutengeneza skills. Musa,
Nipo hewani na kusikiliza, nasubiri mikono.
Unaona tayari
Inaonyesha darasa limeeleweka.
Unaona hapa tayari imeshatengeneza skills hii inaitwa Cyber Security Reviewer Helper. Umeona imeadapt kutoka kwenye ile kitu framework sub changes imeeleza hapo na kila kitu na kila kitu. Kwa hiyo nikishamaliza hapa nikiambia naitaka hapa, naitaka hiyo skills moja kwa moja itanitengenezea ambayo itakuwa specialized kuhusu kitu kama iko hapa. Unaona bana? Kwa hiyo hii ni mojawapo ya task hiyo kitu. Sasa hii nimeenda kwenye kitu kingine, lakini bado unaweza kaona kwamba bado naweza nika call skill creator hapa nikasema labda nataka kutengeneza ni I want skill for writing a paper. Kwa hiyo unaweza ukaandika skills yoyote unayotaka kufanya. Unataka kutengeneza skill kwa ajili ya kufanya kitu. Itaanza kukuuliza maswali kwamba unataka kutengeneza skill kwa ajili ya writing paper. Paper ya aina gani? Unaona bana? Let's then what kind of paper unayotaka kufanya? What should the skill actually help? Unaeleza maelezo yako pale kwamba nataka iwe hivi, citation inatakiwa iwe hivi. Utaeleza mpaka mwisho utakapokuwa umeeleza, utakuwa unaeleza hizo mahitaji yako unayotaka kuyafanya. Mwisho wa siku skills ile itatokea. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa mfano hapa nikasema what kind of paper, nikasema hapa, nikasema swali la kwanza ni academic paper. Swali la pili, unaona bana, what skills acho, aha, kama nikaeleza hapo full drafting topic na hiyo kitu nikaeleza hapo, nikaeleza kwamba ieleze vitu vyote hivi viwepo mpaka aha, nikasema hiyo hapo. La pili nikaiweka tu hiyo ina uwezo wa kufanya vitu vyote hivyo. Alafu nikaenda ya tatu, unaona bana, nikasema aha, APA labda, unaona bana, unaona bana, basi. Kwa hiyo nikaweka kila kitu. Kwa hiyo moja kwa moja itathink, itafikiria, itafanya kitu kama hiko hapa. Kwa hiyo moja kwa moja nikaanza kueleza kwamba hapa unataka full pipeline hiyo hapo, ndio nikasema yeye hapa what should the skill cover, full pipeline. Nichagua what should the skill produce, unataka ikuletee mwishoni kuletee kitu gani? Kuletee complete document au kuletee markdown text? Na mimi nataka niletee Word document. Moja kwa moja itatengeneza hiyo skills, itatengeneza skills kulingana na hiyo matokeo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo skills mwisho wa siku, siku zote utakapokuwa unaifanyia hiyo kazi, itengeneze page yako, paper zako, nataka iwe paper iwe na ukubwa kiasi gani? 5 to 5 pages, medium 10 to ngapi, unamaliza. Unaweza utaka bana, hapa nataka iwe 10 mpaka 20 pages output hiyo nataka kuma. Aha. Should the output test cases, naona bana, hapa nikasema yes, naona bana. Kwa hiyo moja kwa moja itatengeneza ile skills yetu kulingana na matakwa ambayo mimi nimeyasema hapa nataka nifanye. Kwa hiyo moja kwa moja ina draft ile skills. Kwa hiyo nikishakuwa na Naandika kazi yangu, nikisha nitamaliza hiyo skills naitengeneza. Sema tumeitengeneza simple, tungeandika hapo, tungerekebisha na language, tungesema na language iwe hivi, hakikisha hauweki maandishi ya ki AI, soma sign hizo za AI include, ingekuwa inachukua muda mrefu, lakini nafanya trap, yani no limit. Unaweza, sio kwamba unaweza ukaingiza vitu vingi, skills ikawa ina vitu vingi, ikawa ina humanize humo humo ndani, kwa maana kwamba wakati inaandika ina draft, lakini izingatie hizi sign kwamba haitaki kuandika maneno ambayo yana sign za AI na hivyo vitu na kitu kinachoendelea kwa kitu kama hiko hapa. Kwa hiyo moja kwa moja utakapokuwa umeipata skills yako, si ndio bana? Ukishakuwa ukicall ile skills, unavyokuwa unaandika kiki, unauliza maswali nakwambia niandike introduction au like draft ya introduction na kila kitu, inakuwa inafanya kile kitu at the same time inafanya na kucheki na AI kwa maana kwamba ile nani, ile text inayotoka, output inayotoka pale inakuwa haiwi detected na AI, kwa maana kwamba inakuwa imeandikwa katika mifumo ambayo ni mizuri. Unaona bana? Okay, anasema kwamba swali ameniuliza, this will take a few minutes per test since it involves research, drafting, multi page. You want me to start with the test case? Kwa hiyo hapa itaanza kufanya test case, itatumalizia bando, lakini actually ni kitu kama hicho. Nitaka tu nikuonyeshe kwamba it is possible. Unaona bwana, it is possible, unaweza ukatengeza. Sasa hizi skills zitakusaidia wewe kwenye kufanyeje, kwenye kufanya shughuli zako za kila siku. Kwa maana kwamba ukiwa una skills zako zile, una skills zako za kutosha hapa unazo za kufanya. Kwa hiyo wewe ukihitaji kitu chochote, umepata text umegenerate labda kutoka kwenye ChatGPT au kutoka wapi, umegenerate, ukishakuwa umekuja hapa hauhitaji tena kuandika maelezo mengi. Kwa mfano, ngoja nifungue ChatGPT labda hapa. ChatGPT, ukaifungua ChatGPT yako, labda nika okay, nika hapa nika write a story about Tanzania and China relationship. Kwa hiyo ikakuandikia pale story hapa, naona bana, ikaeleza story ambayo inaeleza mahusiano kati ya China na Tanzania. Nikikopi hii nikienda kwenye AI detection labda ya nani, ya Quillbot, tuangalie, tutumie tu kama Quillbot kwa kuanzia tu. Tukiangalia kwa Quillbot, nikipaste AI detector, nikipaste text, nika detect, pamoja kwamba ChatGPT yangu nimeiseti iwe na nani, kwa tuangalie itasoma ngapi, 94. Kwa hiyo 94 moja kwa moja kwamba AI ndio iko 94. Lakini sasa ukiwa umekuja kwenye cloud yako na cloud moja kwa moja ulikuwa umeshaweka skills zako. Kwa hiyo moja kwa moja ukija hapa moja kwa moja uhitaji tena kuandika sijui prompt au si kitu gani, una call ile nani yako ulikuwa umeiandika, una call ile text yako ulikuwa umeiandika, una paste text yako moja kwa moja una press. Kwa maana kwamba una call tayari, hauhitaji kufanya kitu chochote. Moja kwa moja kwa sababu umesha call ile skills ya kuhumanize, haihitaji kufanyeje, haihitaji kueleza maelezo mengine. Una call, una paste text, inajua kabisa kwamba hapa kinachotakiwa ni kufanyeje, ni kuhumanize ile story ambayo imepestiwa pale. Kwa hiyo moja kwa moja ita humanize na irekebisha, kama inakuwa imefanya vizuri au haijafanya vizuri, unaweza kuelezea ukaona kwamba je, inakuwa imekaa vizuri au haijakaa vizuri. Ngoja tuangalie hapa. Ukija unaichukua tena hapo, unakuja unaicopy, ukitest tena kwenye hii hapo AI ukaipaste pale, at least inaweza kuwa imepungua kiasi fulani kwa ajili ya kucheck tu ile nani 5% kutoka 94 imeenda 5%. Sasa ukikaa ukarekebisha kidogo kama ulivyokuwa unaona mwanzoni, kama mlikuwa mnafuatilia vizuri, imetoka kwenye 94 sasa hivi ni 5%, ambayo imeeleza sehemu ambayo inaleta 5% hizi hapo. Ukirekebisha ukatoa hizi nani, ukatoa hii hapa m dash ukatoa hapo, nadhani ukaja ukatoa toa na hizi m dash hizi ambazo ziko hizi, nadhani ndo zinaweza zikawa zimesababisha hiyo 5%. Ukazitoa ukazieleza vizuri, ukaiweka vizuri, ukidetect tena, I hope inaweza kawa imeshuka ikawa zero kabisa. Unaona bana? Kwa hiyo unaangalia kwa sababu mojawapo ya sign ya kwamba unaona 2%.
Hapo sijafanya chochote. Nikija hapo na penyewe nikarekebisha rekebisha hapo, sijui sentence hiyo ya drawings na nini, nikarekebisha. Kwa hiyo unaona matokeo unayoyapata, kwa maana kwamba kwa kutengeneza skills unakuwa unaandika kitu ambacho unapunguza ile rate ya AI, ndio inaweza kawepo baadaye, mwisho wa siku umeshamaliza kutengeneza, lakini matokeo unayokuja kuyapata mwishoni, matokeo yanakuwa ni mazuri, kwa maana kwamba unachokuwa unakipata kinakuwa kimeshafanyeje, kimeshachujwa. Na hii skill niliyoitumia ni skill ambayo tumeitengeneza hapa hapa dakika moja, si tumeitengeneza human text moja kwa moja. Na ukiangalia hii text ambayo tulikuwa tumeichukua mara kwanza, tumeichukua hapo ambayo tulikuwa tumeidownload, tulitoka ngapi? Tulitoka 94 nadhani, si ilikuwa 94? Ngoja tuone hapa. Nadhani ilikuwa 90, nakumbuka ilikuwa ni 94. Kwa hiyo unaona kwamba skills hizi zinasaidia, na 94, unaona ilikuwa 94. Kwa hiyo skills zinasaidia kutoka 94, na baada ya kuwa tumeshapata nani, tumepata baada ya kuhumanize ile text kwa kutumia tena the same text ambayo tumegenerate kwa kutumia AI, imeenda kwenda kwenye 5%. Umeona? Sasa kwa hiyo hii imeenda kwenye 5%. Umeona bana? Kwa hiyo ndio hicho kitu, ndio uzuri wa tools, wa skills. Kwa hiyo hapo hujaona hapo mwanzoni sijui eti act as nani, sijui write nini, sijui nani, hamna maelezo mengi. Si umeona? Nime click tu ta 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 imeenda hapo. Kwa hiyo inakusaidia. Kwa hiyo unakuwa kesho tena ukitaka kutumia hii nyingine tena una click tu hapo tap humanize hii hapa. Una click una paste nani yako. Kwa hiyo unakuwa una uhakika unachokipata ni kitu gani. Hauhitaji tena kusa ile prompt, master prompt sijui ya kufanyaje kitu gani sijui hauhitaji kitu kama iko hapo. Kwa hiyo ndio uzuri wa skills na vitu ambavyo vinakuwa vinafanya kitu kama iko hapo. Nadhani hapo nimeelezeka. Nadhani kama kuna swali mtu aniulize. Nani Musa?